Jamani.
Kati ya wale
Tumeambiwa tuondoke, vibao vimewekwa mlangoni, tutaenda kulala wapi leo jamani? Mungu Baba tuone, tusaidie jamani. Leo tunaenda kulala wapi?
Wananchi wakanivamia zaidi ya wananchi 200 wa maeneo hayo. Wakasema, Mheshimiwa Diwani, wanajeshi wamekuja hapa, wanasema tuondoke, ile eneo ni la kwao. Sisi tunaenda wapi Mheshimiwa Diwani? Nikawaangalia wananchi hao walikuwa pamoja na watoto. Mheshimiwa DC, nitaweka wananchi hao wapi? Niwapeleke wapi? Mimi mwenyewe nyumba yangu moja, hawa wote nitawapeleka wapi wananchi hawa? Hawana mahali pa kuishi. Jeshi wanasema ni maeneo yao. Na mimi nafahamu Mheshimiwa DC, eneo la jeshi lipo, lina vibao wameweka muda mrefu, bikoni zao ziko pale za muda mrefu, linafahamika miaka nenda rudi. Leo wanahama kwenda upande mwingine. Kuna nini kule? Mheshimiwa DC wamekuja kutuvamia kule, wana silaha, wamebeba bunduki. Wananchi hawa hawana silaha. Tukaogopa kupigwa, tukasema sasa sije katokea yale mauaji wanajeshi wanaua raia. Wananchi wakabidi wakimbie, maana hali ile hatujai kuizoea kwenye kata yetu ya Migungani na Majengo.
Cha kushangaza tena waliingia ndani ya kijiji zaidi ya mita 100 sasa kwenye makazi au na mashamba ya watu wakazi wengine. Mgogoro mwingine mpya ambao umeanza sasa. Mgogoro ule waliendelea kupima kuelekea kusini, wakaja mpaka hadi kwenye makazi ya watu ambao yapo katika kijiji chetu na ambayo yako Mgungani. Takriban pale kwetu kuna nyumba zaidi ya kama 25 na viwanja kama 25 ambavyo vitakuwa vimeingia sasa kwenye eneo la jeshi. Tuna athari sasa ya makazi. Ninashindwa ni wapi tuwapeleke watu hawa. Ni kweli ni hali ambayo inatisha. Na sisi tukijua kwamba tangu 2006 tuliponyoosha mipaka na kuweka beacon, kuweka mipaka kati yetu raia na jeshi, tunaheshimu ile mipaka, hatujawahi kuondoka.
Tarehe 8 waliweka beacon na tarehe 9 waliweka vibao ambavyo vinaonyesha, yani beacon wamehamisha na vibao wamehamisha kutoka eneo ambalo tulikuwa tumekubaliana. Vibao vimeandikwa kwamba kuanzia sasa hivi ni marufuku mtu yoyote kufanya shughuli yoyote ndani ya eneo la jeshi, na wakati lile eneo ni la wananchi na makazi yako pale, watu wamewekeza pale, wana nyumba, kuna viwanja, kuna mashamba, lakini sasa sisi tumekuwa kama wakimbizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Hili tatizo la kuvamia maeneo limekuja kuanza mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 29. Ndio sasa vibao vikaanza kuwekwa kwenye maeneo tofauti na ile eneo lilowekwa mipaka kihalali. Eka 47 ziliwekewa mipaka, wakawa wamezingiza upande wa jeshi. Lakini hatukufuata taratibu, tukafuata taratibu za kisheria tu kwamba hebu tuone uongozi wa kijiji ili tuanze hatua ya kuona hili jambo kwa nini limekuwa hivi. Si taratibu za kisheria. Kweli uongozi umechukua hatua mpaka mheshimiwa tumefika kwako, wewe umefika pale ukasuluhisha hili jambo. Tukajua kabisa amani sasa imepatikana.
Hapa leo tumeacha kwenda masokoni, tunadaiwa mikopo. Tutafanyaje mheshimiwa? Tunaomba mtusaidie jamani, wamama tunateseka. Tunatafuta vihela vidogo vidogo ndio tunajenga hapo. Sasa tukifukuzwa tutaenda wapi mheshimiwa? Mwaka jana wakaulizwa mna migogoro na wananchi, wakasema hatuna. Sasa tunashangaa mgogoro huu umetokea wapi mheshimiwa?
Wamehakiki kwa kutumia vyombo na ramani.
Okay, ni nani ambao wamehakiki?
Taarifa ni jeshi na ardhi. Ni waambie wananchi msio na taharuki kwamba ile taarifa ifike kwako kwa jinsi itakavyokupendeza, lakini mapema sana, alafu ipitie, alafu tuweke utaratibu wa maelekezo.
Katika hilo kwanza ni washukuru kwa amani ambayo mmeiweka mpaka dakika hii, kwa sababu hamkuingia katika vurugu. Mngeanza kung'oa beacon, mngeanza kung'oa vibao, ingeanza kuleta vurugu. Lakini nawapongeza viongozi wenu akiwemo Mheshimiwa Diwani, tarafa na watendaji na wenyeviti wote, mmefanya kazi nzuri pamoja na wananchi. Lakini sambamba na hilo, swala hili sasa mimi nalipeleka kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella. Ninaamini kabisa kwanza kwa uwezo wake wa kutatua kero na matatizo mbalimbali, lakini la pili ni kwa vyombo ambavyo yeye anavyo katika mkoa wake vitaweza kusaidia, kwa sababu sasa tumepata timu kutoka Wizarani ya Ulinzi ambayo ilikuja kufanya upimaji, si ndio? Sasa kiutaratibu hapo manake wizara imeshaingia.
Sasa kama wizara imeshaingia, mimi siwezi kuwaita watu wa wizara kuja hapa. Ninaweza kupitia kwa mkuu wa mkoa, lakini hiyo itakuwa njia ndefu. Kwa hiyo ni bora swala hili nimkabidhi yeye. Yeye itakuwa rahisi kufanya nini? Kuwaita watu walioko Dar es Salaam, kwa sababu wanasema wao ndio walikuja na ramani. Hiyo ramani mlikuwa nayo? Kwa hiyo hata wao hawakuwa na ramani, kwa sababu yule aliyetoa ushahidi mara kwanza, kama mnakumbuka, nimesema hakuwa na ramani. Kwa hiyo ramani ilitoka wapi? Dar es Salaam, ambayo wamekuja nayo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninawaombeni muwe wavumilivu kama mlivyoweza kuvumilia, kama mlivyoweza kustahimili katika muda huu. Kitu ambacho mimi nitakifanya ni kwamba hakuna hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi yenu wakati swala hili linashughulikiwa. Wakati swala hili linashughulikiwa, nitamwandikia mkuu wa kikosi cha JKT Makuyuni kwamba swala hili sasa linashughulikiwa, wasichukue hatua zozote. Tuko pamoja? Kwa sababu nyinyi pia ni wananchi wa Samia Suluhu Hassan. Na Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye huruma, ni rais wetu mwenye upendo, anapenda watu, na kazi yetu sisi aliyotutuma ni kutatua kero za watu, sio kuongeza kero. Hakuna jambo lolote litakalotokea kwa sasa wakati tunaendelea na mgogoro, kusuluhisha mgogoro huu. Hakuna nyumba ya mtu itabomolewa. Tuko pamoja bana? Mwenye shamba aendelee kwenda kule kwenye shamba lake, mwenye mahindi aendelee kuangalia mahindi yake, mwenye mboga aendelee kuchuma mboga yake.